Karibu tena katika kipindi chetu kile kile cha reflexology ambacho huwa tunakupa maelezo mbadala kabisa juu ya tiba mbalimbali zinazohusiana na masuala mazima ya usisimuaji wa mishipa ya fahamu kupitia nyayo za miguu pamoja na viganja vya mikono. Mimi naitwa Edson Nyota, nitakuwa na wewe muda na wakati kama huu mpaka pale muda utakapotutenganisha. By the way, mambo vipi? Tumaini langu umzima wa afya. Pole na majukumu ya wiki nzima, lakini pole pia kama unasumbuliwa, unauguliwa na baba, kaka, mjomba au hata wewe pia. Leo katika kipindi chetu cha reflexology tutazungumzia swala moja tu juu ya matatizo ya mgongo. Tunafahamu inawezekana unalo wewe, inawezekana analo kaka yako, dada yako ama ndugu yako yoyote ama jirani pia, kutokana na sababu mbalimbali. Aidha awe mjamzito anaweza kupata tatizo la mgongo, awe amezeeka anaweza kupata tatizo la mgongo, awe kashawahi kupata ajali anaweza kupata tatizo la mgongo, au la mtu awe anafanya shughuli zake za kukaa muda mrefu ama anabeba mizigo mizito anaweza kupata tatizo la mgongo. Lakini mimi sitakuwa mzungumzaji sana wa masuala haya ya reflexology. Kama kawaida tuko na mtaalamu wetu wa masuala haya haya ya reflexology, Bwana Mugabo anatueleza tatizo hili lina upana kiasi gani nchini kwetu Tanzania na ni nini chanzo cha matatizo ya mgongo.